Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ndani ya mwaka huu 2024 Watanzania tumepata mapigo makubwa sana kwa kuweza kuwapoteza watu mbalimbali, ikiwemo katika tasnia ya uigizaji, lakini pia katika tasnia ya uchekeshaji na nyingine katika tasnia ya utangazaji. Tumeweza kuwapoteza watu muhimu na waigizaji mbalimbali pamoja na wanasanaa mbalimbali wameweza kuonyesha ushirikiano mkubwa katika misiba hiyo ambayo imetokea ndani ya mwaka huu 2024. Lakini swala ambalo limeweza kuwashangaza sana watu wengi ni swala la msanii Diamond Platnumz kuendelea kukaa kimya na hajawahi hata siku moja kuweza kuhudhuria msiba wa aina yoyote ambayo imeweza kutokea hapo nyuma. Lakini kubwa zaidi, siku ya leo Mange Kimambi ameamua kuanika ukweli wote ni kwa sababu gani msanii Diamond Platnumz hahudhurii misiba mbalimbali na amekuwa akikaa kimya na wala haposti kwenye mitandao ya kijamii zaidi tu ya msiba ambao ulitokea kwa upande wake wa Dida Shaibu ndiyo aliyeweza kuuposti. Lakini Diamond ameendelea kukaa kimya na huku zikiendelea kutokea misiba mbalimbali katika tasnia mbalimbali na yeye kukaa kimya. Sasa tujikumbushe mwaka huu huu 2024 mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 tuliweza kumpoteza mwanatasnia katika tasnia ya uigizaji ambaye alitamba sana katika movie ya Zahanati ya Kijiji. Bi Ubwa alifariki dunia, na waigizaji mbalimbali na wanatasnia waliweza kujitokeza na kuonyesha ushirikiano wao na kuweza kumsitiri mama yetu Bi Ubwa. Lakini msanii Diamond Platnumz hakuonyesha ushirikiano wa aina yoyote, wala wa kutoa pole, wala wa kuweza kumtakia mama apumzike kwa amani. Sasa imeweza kuwashangaza sana watu wengi. Lakini mwaka huu huu tarehe 4 mwezi wa 10 tuliweza kumpoteza aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu, na msiba wake uliweza kufika mbali zaidi kwenye mitandao ya kijamii, kwani ni mtu ambaye anafahamika sana, ikiwemo sana sana kwa wakina mama, kwani kipindi cha Mashamsham ni kipindi ambacho wakina mama wengi sana walikuwa wakikifuatilia. Na hivyo basi msanii Diamond Platnumz alikuwa CEO wa mwanadada Dida Shaibu, na hivyo basi alikuwa Zimbabwe katika show, na hivyo akashindwa kuhudhuria msiba huo kwa sababu Dida ni Muislamu, na hivyo basi alizikwa kwa haraka zaidi. Lakini watu wengi walitarajia kuwa msanii Diamond atakapofika Tanzania, atakaporudi kwenye show yake, basi atakwenda nyumbani kwa kina Dida ili kuweza kwenda kutoa pole, lakini pia kutoa salamu zake za rambi za rambi. Lakini baada ya Diamond kuweza kurudi Tanzania haikutokea swala hilo, na wala hakufika kabisa katika msiba ule, na wala kwenda nyumbani kwa kina Dida kutoa pole, bali tu alituma mtu ambaye ni Zuchu kwenda kupeleka salamu zake za rambirambi kama yeye kama CEO. Sasa swala hilo limeweza kuwapa watu wengi sana maswali. Kwa nini Diamond Platnumz hahudhurii katika misiba ya mastaa wenzake ambao wanafariki? Na ukizingatia Dida alikuwa mtu wake wa karibu sana, lakini pia ni mtangazaji wake katika kipindi chake cha Mashamsham, na hivyo basi alitakiwa aliporudi Tanzania angefika nyumbani kwa kina Dida ili kuonesha ushirikiano kwa familia nzima, lakini Diamond aliendelea kukaa kimya na hakufanya hivyo. Lakini mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 tuliweza kumpoteza mchekeshaji mkongwe almaarufu kama Mr. Pembe, ambapo wasanii wengi walijitokeza kwenda kuipa familia ya Mr. Pembe pole, lakini msanii Diamond Platnumz hakuweza kabisa kufika, lakini hakutuma kabisa hata mjumbe wa kutuma salamu za rambirambi, na swala hilo limeweza kuwafikirisha wazi kuwa msanii Diamond Platnumz huenda kuna mambo ambayo yamejificha chini ya carpet, na ndiyo maana siku ya leo Mange Kimambi ameweza kutuanikia wazi sababu kuu ambayo inamsababisha Diamond ashindwe kabisa kuweza kufika katika misiba ya mastaa wenzake. Kwenye kifo cha Mr. Pembe walihudhuria wasanii wengi sana, ikiwemo msanii Aslay ambaye aliweza kumtoa kimziki. Miaka 10 iliyopita Aslay alitoa ngoma yake ambapo Aslay alikuwa hajulikani, na Mr. Pembe aliweza kumsaidia sana katika ngoma ile na akatoboa mpaka sasa hivi Aslay anakuambia amejulikana.
Kwa ajili ya huyu mzee Mr. Pembe, na yeye asingekuwa yeye basi asingejulikana kabisa. Lakini hivi juzi juzi tu tarehe 2 mwezi wa 11 tumeweza kumpoteza mwanamama Grace Mapunda ambaye ni mwigizaji mkongwe huyu ambaye ametamba sana katika tamthilia ya Huba. Na Grace Mapunda hajaumwa kwa muda mrefu, na msiba wake watu wengi sana wameweza kuguswa na huo msiba, ikiwemo sana wasanii wa mziki kama Shilole, Ray C pamoja na Nandy wameweza kuguswa na msiba huo, wakafika kabisa nyumbani kwa Grace Mapunda ambapo ni Sinza kwenye msiba na kuonesha ushirikiano na kulala pale msibani. Lakini isivyo kawaida msanii Diamond Platnumz hajaonesha ushirikiano wa aina yoyote, lakini pia sio msanii Diamond tu bali katika record label nzima ya WCB hakuna mtu yeyote ambaye amefika kwenye msiba ule, na aliyefika ni mtangazaji tu wa Wasafi FM ambaye ni Juma Lokole. Na Juma Lokole aliongea sana kwa uchungu kwenye media na kusema kuwa anamshauri sana Diamond yanapotokea matukio kama haya basi aweze kuhudhuria, kwani ni swala la kupita tu. Lakini siku ya leo Mange Kimambi ameweza kutoa sababu ambazo zinamsababisha Diamond ashindwe kabisa kuhudhuria misiba mbalimbali ya mastaa wenzake, na amesema na kufunguka Diamond Platnumz yuko Freemason. Chama cha Freemason wengi tunakifahamu, ni chama ambacho ukijiunga kuna masharti mengi ambayo unapewa, na inasemekana tetesi nyingi kuwa hata marehemu Steven Kanumba alikuwa katika chama hicho, na masharti ambayo Mange Kimambi ameanika wazi siku ya leo. Amesema sharti la kwanza ambalo gumu kwa msanii Diamond Platnumz aliwahi kulipewa na mpaka sasa hivi anajutia sana kuingia katika chama hicho. Sharti la kwanza kabisa haruhusiwi kuoa. Yaani msanii Diamond Platnumz unapomuona anakuwa na mwanadada huyu anaachana naye anakuwa na huyu basi ujue saa nyingine unakuta hapendi, lakini katika hilo sharti ambalo amepewa katika hicho chama linamsababisha yeye aendelee kufanyaje, aendelee kuwachezea wanawake. Lakini Mange Kimambi ameendelea, amesema sharti la pili ameambiwa haruhusiwi kumiliki nyumba. Yaani tunafahamu Diamond ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana, ana mali nyingi ikiwemo magari ya kifahari, lakini mpaka sasa hivi Diamond anaishi kwenye nyumba ya kukodi na anakodi kwa bei ghali sana. Kwa mwezi mmoja analipa milioni 6. Sasa fikiria, napiga mahesabu yako, kwa mwaka mmoja atakuwa analipa takribani shingapi? Yani Diamond haruhusiwi kabisa kuweza kumiliki nyumba yake, anatakiwa kuendelea kupanga mpaka mwisho wa maisha yake. Lakini Mange Kimambi amefunguka sharti la tatu, ni kuhudhuria misiba. Msanii Diamond Platnumz haruhusiwi kabisa kuweza kuhudhuria misiba mbalimbali bila ruksa ya wakuu wao, na hayo ndo masharti magumu ambayo yanamzuia msanii Diamond Platnumz ashindwe kushirikiana na wasanii wenzake katika linapotokea swala la misiba. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza kwa nini Diamond Platnumz imetokea misiba mingi sana hapa Tanzania ya mastaa wakubwa sana, lakini hajaonyesha ushirikiano wa kuweza kufika katika misiba ile. Lakini kilichowashangaza watu wengi zaidi ni kwenye msiba wa aliyekuwa mtangazaji wake Dida. Yaani hata kama alikuwa katika show siku ya msiba, basi alipofika Tanzania alihitajika kuweza kufika nyumbani kwa kina Dida ili kuendelea kwenda kutoa pole, lakini kutuma salamu zake za rambirambi kwa wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki ili kuendelea kuonyesha upendo wake. Lakini Diamond aliuchuna na hakufika kabisa katika msiba huo. Lakini Mange Kimambi siku ya leo ameweza kutuonyesha masharti magumu ambayo Diamond amepewa katika chama hicho cha Freemason. Nadhani hata wewe shabiki ushawahi kusikia kuwa Diamond Platnumz ni yuko katika chama hicho cha Freemason, japokuwa ni tetesi tu, hatuna uhakika na msanii Diamond ndiye anafahamu yeye peke yake, lakini Mange Kimambi ameamua kuianika wazi kupitia Mange Kimambi app, na hilo ni swala ambalo ilikuwa ni maswali mengi sana kwa watu wengi, lakini pia kwa Watanzania na kujiuliza, Diamond Platnumz anatoa misaada mbalimbali, anaonekana ni mtu mwenye huruma. Sasa kwa nini inapotokea swala la misiba haonyeshi ushirikiano na wala hafiki katika hiyo misiba? Na watu wengi wamejiuliza baada tu ya msiba huu wa juzi kuweza kutokea, msiba huu ambao ulitokea siku ya jana wa tarehe 2 mwezi wa 11 wa mwanadada Tesa, mwanamama Tesa alimaarufu kama Tesa Katika tamthilia ya Huba imeweza kuwashangaza sana watu wengi baada ya Diamond kuendelea kukaa kimya. Yeye ni msanii mkubwa, angetakiwa kuonesha ushirikiano, lakini pia kuweza kufika kabisa katika msiba ili kuendelea kuonekana yeye ni msanii na ni kioo cha jamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.